Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika mahojiano maalum. Leo tuko katika eneo la Manzese jijini Dar es Salaam, sehemu ambako tumekuja kukutana na Hadija Malekela. Yeye ni bibi wa wajukuu watatu ambaye amekuwa akifanya kazi ya kupepeta mahindi. Sasa na leo tutaenda kuzungumza naye, tutajua ilikuwaje akaingia katika kazi hiyo, analipwa kiasi gani, pesa hiyo inamsaidia vipi katika kujikimu kimaisha, ukizingatia maisha ya jiji la Dar es Salaam yanahitaji pesa karibu katika kila kitu unachokifanya. Tutazungumza naye mengi, lakini pia tutafika sehemu anayoishi ili tuweze kuangalia hali halisi, ili kwa yule sasa atakayeguswa aweze kuangalia namna ya kumsaidia. Karibu ujiunge na. Ulianza lini kazi ya kupeta mahindi na ilikuwaje ukaingia katika kazi hiyo?
Niliingia katika kazi hiyo kwa kuona mume wangu macho yake amepofua, haoni, hafanyi kazi. Kwa hiyo ikawa natafuta riziki ya kuweza itusaidie kwa kula. Mwaka ule niliokutajia, unajua mimi nasahau mara kwa mara.
Tangu 1994 ulikuwa ukifanya kazi kwenye mashine moja, uliajiriwa au ilikuwaje?
Sijaajiriwa, nilikuwa napeta tu kama kibarua, napata hapo hapo na kutoka.
Na ulikuwa ukilipwa shilingi ngapi?
Mwanzo tulikuwa tunalipwa 1200, ndio ikaja kupanda 1300. 1300 imeenda mpaka 1400 mpaka 1500, ndio nimeachia hapo kwenye 1500.
1500. Na kwa siku sasa ulikuwa unaweza wa kupepeta gunia ngapi?
Inategemeana na uchafu wa mahindi. Kama mahindi yatakuwa masafi, unaweza ukapepeta gunia 5, 6, uwezo wako na wepesi wa mkono wako. Kama mkono wako mzito, unaweza ukatoka na mbesa 3 au mbesa 4 au 5 ukaishia hapo. Lakini kama mkono wako mwepesi, unaweza ukapeta mpaka 10.
Na katika kupepeta kote, pesa unayopata kwa siku ilikuwa inakusaidia vipi sasa kujikimu maisha?
Pesa nilikuwa napepeta, nilikuwa sipati pesa ya kutosheleza, lakini pamoja na kuwa kidogo ilikuwa inanisaidia hivyo hivyo. Narudi nanunua mkaa, nanunua unga, napika, tunakula na marehemu mume wangu kipindi anaumwa, mara tunanunua dawa na nini. Ndio ilikuwa inanisaidia. Pamoja na kuwa nilikuwa na vijana wadogo wadogo wanasoma Ubungo hapo Ukombozi, napeleka kwenye michango ya madawati ya shule.
Marehemu mume wako alifariki mwaka gani na alikuwa akifanya shughuli gani?
Marehemu mume wangu alifariki mwaka 2003 na alikuwa driver, yeye alikuwa anasafiri safiri nje.
Ulianza kazi hii baada ya yeye kufariki au baada ya yeye kuugua?
Nilianza kazi hii kwa baada ya yeye kuugua, kwa sababu kipindi hicho ilibidi mtu ukiolewa, mwanaume hawezi kukuruhusu wewe utoke uende sehemu zozote, utakuwa pale nyumbani. Sasa baada ya hapo, kwa kuona mwenzangu kashakuwa hali kama ile, haoni macho, ikabidi nitoke nimuombe, nitoke nijishughulishe ili kusudi tupate lishe, mimi na yeye pamoja na watoto.
Na alikuachia watoto wangapi?
Kaniacha watoto wameshafariki wote, kaniachia na wajukuu tu watatu. Watoto wangu wote wamefariki, walikuwa kulwa na doto.
Hapa unaishi wewe na nani?
Hapa naishi mimi na Hadija mjukuu wangu, pamoja na nani, pamoja na mtoto wangu wa kiume ambapo wa marehemu mume wangu wa mke mwenzangu. Nyumba yake hiyo huko nyuma ambapo yenye geti kule mlikotokea, si umeona geti jekundu? Yeye ndo anakaa upande ule kule. Huko ndo nakaa mimi na huyo dada yake aliyokuja akachungulia hapo. Na huyo naye dada yake ni baba mmoja mama mbalimbali.
Uweze kutuambia unamfahamu vipi Bibi Kifurushi na kwa muda gani na maisha yake yapoje?
Bibi Kifurushi namfahamu muda mrefu sana, tangu mimi nikiona umri wa miaka 7 mpaka sasa hivi karibuni na miaka 59 au na 8. Namfahamu Bibi Kifurushi.
Na tangu unamfahamu alikuwa akifanya kazi hiyo ya kupepeta?
Alikuwa na mumewe. Mumewe alikuwa anaishi, baada ya kufa kwa mumewe ndo akaanza maisha ya shida na dhiki kubwa.